Affordable housing.
Jamii inayoishi na kufanya shughuli za kilimo katika shamba lenye utata la Muthera lililoko kwenye kaunti ya Nakuru wametaka serikali kuhakikishia usalama wao, wakidai kuhangaishwa na watu wanaojitambulisha kama maafisa wa uchunguzi. Wakizungumza shambani humo, wakazi wamesema kwamba licha ya kamati ya usalama ya Njoro kuamua kwamba familia ya Mpoe ya Koinange itasimamia ekari 2,000 kila mmoja, wakulima na familia ya Mpoe wamekuwa wakihangaishwa katika shughuli zao za kila siku shambani humo. Kulingana nao, utendakazi wa maafisa hao unaegemea upande mmoja, wakulima wengi wakipitia hali ngumu msimu huu wa upanzi, licha ya kuwapo kwa kesi kadhaa mahakamani ambazo bado uamuzi wake haujatolewa.
A status quo of 2,000 acres for the Mboe, 2,000 acres for the Mbios, while the case is going on. We don't have the problem with the Mbios until they won or until we defeat them. But who are these disturbing our family?
Hawashiki watu ambayo tunawaletea kuwaambia hawa ndio wanakuja kutusumbua, hawa ndio watu wanalete kukosanisha watu amani, wanapiganisha watu na ni wakora kutoka mbali.
Mimi nauliza serikali tafadhali, iko kijana yangu mmoja ameuliwa kwa ajili ya hii shamba, nataka kuelewa tena ingine.
We've been through a lot, disputes day by day. We don't have peace in this area. Day by day, gunshots. Day by day, we see people crying. We need justice. We need peace as well.
Saa hii wanatuambush, wanatuharass, wanatufanyia kitu inaitwa intimidation. Hata sisi ni wanabiashara hapa na wanatuharass na wanakuja kuchukua mpaka pesa.
Polisi wakishirikiana na kikosi maalum cha maafisa wa kaunti ya Uasin Gishu.